Wakati kesi hii ikiendelea kusikilizwa, na wakati huo naomba niseme mimi mbunge wenu, ukienda katika miji mingine, Mwanza, ukienda Arusha, ukienda hata pale Dar es Salaam, wakati mwingine barabara zinafungwa kwa maslahi ya wafanyabiashara wadogo. Sasa mtu asikose sehemu ya kufanyia biashara, hata kama ni barabara, zibeni, mfanye biashara ili mpate kipato. Anayekuja kuwatoa hapo ni mchawi asiyetaka maendeleo ya watu. Huyu ni mwanga, anapaswa kulaaniwa kwa nguvu zote. Kweli si kweli? Wangapi wanasema hata kama eneo hamna, tuweke barabarani? Kinachotakiwa biashara ifanyike wakati tunaendelea kutatua tatizo hili ambalo lipo mbele yetu. Rebu oye! Rebu oye! Na mtu akija kukutoa barabarani, muulize unataka niende wapi? Unataka watoto wale nini? Nimepata malalamiko wale ambao wanauza dagaa pale, banda lilibanduka likapelekwa na upepo, wanauzia biashara zao juani. Nimepata malalamiko hapa, hili nalibeba kama lilivyo, na nimeambiwa kwamba humo ndani hakuna maji. Naomba nilibebe ili kuhakikisha kwamba maji yanapatikana hapo sokoni na banda hilo linajengwa ili watu wafanye biashara katika mazingira rafiki. Rebu oye! Niwaambie nisiseme? Unajua Tarime jeuri yetu iko hapa sokoni, kwa sababu mapato mengi yanatoka hapa sokoni. Sasa yasipoandaliwa mazingira rafiki, manake hata uchumi wetu, uchumi wa halmashauri utayumba. Naomba muwe watulivu wakati mazingira haya yanaandaliwa, ili tuendelee kuijenga Tarime yetu. Mkumbuke Tarime yetu itajengwa na sisi wenyewe. Rebu oye! Wajasiriamali oye! Wajasiriamali oye! Rais Samia oye! Rais wetu anapenda wananchi wake, na najua haya yote ambayo nimezungumza hapa na haya malalamiko yenu ambayo mmenipatia hapa, yote atayapata na atayafanyia maamuzi. Nina hakika nyinyi ni watu wazuri na mnajitolea kufanya kazi. Inoko baita bili bokoro baita. Mungu awabariki sana. Ninawapenda sana. Mkokoti wenu mimi niko hapa kwa ajili yenu ili kuwatetea. Sawa sawa? Sawa sawa? Wangapi wanasema haya mambo hayako vizuri? Punga mkono namna hii. Wangapi wanasema hapa kuna chini kwa chini? Wangapi wanasema sheri isijengwe hapa? Wangapi wanasema shule ipate uwanja wa kuchezea? Wangapi wanasema eneo hili libaki la soko ili watu waendelee kufanya biashara?
Yetu, mtutetee jamani, wajasiriamali wanahangaika, wameweka biashara mpaka barabarani, na biashara wanayoifanya ndio inalisha watoto, watu wana mikopo, halmashauri wanataka pesa. Jamani, naomba mtusikilize mbunge, muangalie hao wamama wana watoto wadogo, tunaenda wapi? Basi mtutafutie hata eneo tutoke juani. Tulikuwa tumejenga mabanda, wametubomolea mabanda. Mheshimiwa,
Kwa kweli mimi nilitoka mji, nilikuwa nimeenda kuona mgonjwa, nikakuta nyumba yangu imebomolewa, na mimi sina mwanaume, sina kijana, nina koko hivyo hivyo na watoto na hivyo. Mwenyekiti akakakimbia, nikasema hivi, mwenyekiti anisaidie. Mwenyekiti akasema sina habari. Sasa hivi nikasema sasa serikali situsaidie jamani, nitapeleka wapi watoto? Nikamwambia yule aliyonibomoa, akasema oi jamani nisaidie hata nije nilale na watoto. Wakanisukuma kangu.
Kwa jina naitwa Rafael Maro Mgole, ni mkazi wa mtaa wa Mkuyuni, kata ya Turwa. Mimi ninasikitika sana katika wahanga, na mimi ni mmojawapo. Lile jengo lile bwana limejirunda pale kama tembo, ni jengo langu mimi. Nimejenga mimi na mke wangu. Lakini ninasikitika, sijui huyu Bokeo Paulo alipata nafasi wapi ya kuja kutunyanyasa. Mimi hatukuwa na kesi nao Wao wameanza kufanya kesi na halmashauri ya wilaya, sisi tunaishi hapa na hawakuweza kutushtaki na sisi ili tuonekane na sisi ni watuhumiwa kama halmashauri.
Anayetoa matumizi si ni baba mwenye familia? Kweli mutwale akacha kuruhusu matumizi. Sasa baba mwenye familia si yuko hapa? Sasa tunafukuzwa hapa kwenye eneo letu. Mmekuwepo miaka yote, mnafanya biashara hapa, leo mnaambiwa muondoke. Mnaenda wapi? Mnapajua pa kwenda? Haya maneno waandishi wa habari muyaone na mgeuke mchukue picha. Nataka niwaulize wananchi, Mama Samia aone, ili aone wananchi wamekataa, wanataka eneo lao. Hapo vipi? Ni wangapi wanasema Mama Samia aingilie mgogoro tupate eneo letu? Mama Samia oye!
Sasa huyu mama huyu wakati anauziwa hili eneo na mwenye eneo hili akapewa mwaka 95, akaondoka, akabaki ni huyu mama mwenye eneo hili. Lakini huyu mtu nani Bokero alipokuja kubomoa, alikuja akambomolea na sehemu yake yote ambaye haina mtu anayedai. Unaona? Huyu mama analia siku hadi siku. Unaona?
Aliniambia ondoka,
Akaambiwa ondoka, na hakuna mtu anayemdai sehemu hii kwamba ni ya kwake. Kwa nini asidai sehemu yake ile?
nyumba yangu,
Nikajaribu kueleza watu kwamba angalia jameni, mnapotaka kubomolea watu, naomba kwanza watoe vyombo vyao nje ili wabomolewe.
chukua vitu vyao.
Lakini wakasema kwamba huyu mzee analeta shida, anatuletea shida, peleka ndani. Nikapelekwa ndani, nikaacha. Niliporudi kuanzia saa 5 ikafika saa 10 nikarudishwa, nikakuta ameshabomolewa. Huyu mama hana mtu anayemlalamikia kwenye eneo lake.
Kwa kutumia vyombo hivi, mimi nilikuwa namuomba Rais Mama Samia ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano. Rais ana mamlaka makubwa yote ya kutengua eneo lolote na kulibadilishia matumizi kwa maslahi ya wananchi wa Tarime na wafanyabiashara wa maeneo haya. Ili eneo tulikuwa tunamuomba Mama Samia, kulingana na hao, hata kama wameshinda kesi basi wafidiwe au wapangiwe eneo lingine, lakini kwa maslahi ya halmashauri ya mji eneo hili libaki kwa ajili ya wafanyabiashara wa Tarime. Lakini pia Mheshimiwa Mbunge, wafanyabiashara wa Tarime sio watu wazuri. Wafanyabiashara wa Tarime sitawataja kwa majina, kamati ya ulinzi na usalama inajua. Wafanyabiashara wa Tarime ndio wanaotengeneza mgogoro huu. Hao wananchi walioshinda kesi hii ni wananchi wangu, mimi ni mwenyekiti wao wa mtaa. Tuliwahi kukaa tukazungumza nao, walichokuwa wanataka ni fidia. Lakini Mheshimiwa Mbunge, hao wafanyabiashara wameshaliona hili eneo. Hapa kuna sheli ya mafuta, michoro imeshatandaza hapa maeneo ya biashara. Yaani wafanyabiashara wa Tarime kwa kweli, Mheshimiwa Rais, angalia jambo hili halmashauri ya mji, kwa sababu tunatambua wewe una vyombo vya ulinzi na usalama viko hapa, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya pamoja na afisa usalama wako hapa, wahakikishe kwamba ili eneo lirudi kwa wananchi. Hata kama ameshinda huyu mwananchi wetu apewe fidia.